Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Natumai sote insha Allah kwa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala tumeamka salama, na kama ilivyofahamika kwamba leo ni siku ya mapumziko, kuna jambo kubwa na muhimu katika nchi yetu, jambo la sensa. Nataraji sote inshallah tutashiriki kuhesabiwa, na tupo majumbani tukiwasubiri makarani wa sensa waje tuhesabu. Na kuombeni sote kama Watanzania tulipo umuhimu jambo hili tuhakikishe tumehesabiwa. Ama somo letu la leo litahusu kuunganisha herufi. Leo tutasoma namna ya kuunganisha herufi. Baada ya kusoma herufi moja moja, somo letu la leo itakuwa ni kuunganisha herufi. Kwa hiyo nitakusomeni herufi ambazo zimeunganishwa ili tuzione zinapokuwa zimeunganishwa zinakuwa zina maumbo gani. Herufi yetu ya kwanza ni alif. Alif yenyewe huwa haiunganishwi mbele na herufi yoyote. Tukumbuke kwamba Kiarabu kinaanzia kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo alifu nyuma inakubali kuunganishwa na herufi, lakini mbele, kwa maana ya kwamba kushoto, kama kuna herufi nyingine basi alifu haikubali kuunganishwa. Ndio maana utaiona alifu hapo ipo peke yake. Kungelikuwa kuna herufi nyingine imeanza kuliani kwake basi ingeunganishwa, ila kushoto haiunganishwi. Herufi ya pili ni nunu. Unaiona hapo nunun. Nunun inakubali kuunganishwa nyuma, inakubali kuunganishwa mbele. Taun, taun nayo inakubali kuunganishwa nyuma kama kuna herufi, na mbele pia inakubali kuunganishwa. Herufi ya tatu thaun, thaun na yenyewe pia inakubali kuunganishwa nyuma, inakubali kuunganishwa mbele. Herufi ya nne baun, baun, baun na yenyewe pia inakubali kuunganishwa nyuma, inakubali kuunganishwa mbele. Herufi ya tano yaun, yaun na yenyewe pia inakubali kuunganishwa nyuma, inakubali kuunganishwa mbele. Herufi ya sita haun, haun na yenyewe pia inakubali kuunganishwa mbele, inakubali kuunganishwa nyuma. Herufi ya saba khaun, khaun, khaun na yenyewe pia inakubali kuunganishwa mbele, inakubali kuunganishwa nyuma. Herufi inayofuata jimun, jimun, jimun na yenyewe pia inakubali kuunganishwa mbele, inakubali kuunganishwa nyuma. Herufi inayofuata dalun, dalun, dalun yenyewe pia kama alif inakubali kuunganishwa nyuma, lakini mbele haikubali kuunganishwa na herufi yoyote. Ndio maana unaona nyuma inakubali kuunganishwa na jimun, lakini mbele kuna herufi nyingine imekataa kuunganishwa nayo. Herufi inayofuata ni dhalun, dhalun, dhalun. Dhalun nayo pia inakubali kuunganishwa nyuma na inakubali kuunganishwa nyuma, lakini haikubali kuunganishwa mbele. Ndio maana kwa kuwa nyuma dalu haiunganishwi mbele, dhalu imekaa peke yake. Na dhalu kwa kuwa haikubali kuunganishwa mbele, ndio maana herufi inayofuata hapo haikuunganishwa nayo. Tunaendelea, herufi inayofuata raun, raun, raun nayo pia inakubali kuunganishwa nyuma, haikubali kuunganishwa mbele. Kwa kuwa dhalun haikubali kuunganishwa mbele, ndio maana unaona rau imekaa peke yake. Raun, raun. Herufi inayofuata ni zayun, zayun, zayun na yenyewe pia inakubali kuunganishwa nyuma, lakini haikubali kuunganishwa mbele. Kwa kuwa herufi ya nyuma ni rau, na rau nayo pia haikubali kuunganishwa mbele, ndio maana unaona zayu imekaa peke yake.
Na kwa kuwa zayu nayo pia haikubali kuunganishwa mbele, ndio maana unaona sinu, herufi ambayo inayofuata sinun imeanza yenyewe, lakini sinun inakubali kuunganishwa nyuma kama kuna herufi. Laiti kama zayun ingekubali kuunganishwa mbele, ingeungana na sinun. Kwa hiyo sinun ni herufi ambayo inakubali kuunganishwa nyuma, inakubali kuunganishwa mbele. Ndio maana unaona imeungana na herufi inayofuata. Herufi inayofuata ni shinun, shinun, shinun. Shinun inakubali kuunganishwa nyuma, inakubali kuunganishwa mbele. Ndio maana unaona kwa nyuma imeungana na sinun na kwa mbele inaungana na herufi inayofuata ambayo ni swadun, swadun, swadun. Swadun nayo pia inakubali kuunganishwa nyuma, ndio maana imeungana na shinun, inakubali kuunganishwa mbele, ndio maana inaungana na herufi ambayo inayofuata ambayo ni da, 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 dadun, dadun, dadun. Dadun nayo inakubali kuunganishwa nyuma na pia inakubali kuunganishwa mbele, ndio maana unaona nyuma imeungana na swadun na mbele imeungana na herufi inayofuata ambayo ni taun, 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 ta, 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 sio toa, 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 hapana. Ta, ta, taun, taun. Taun nayo inakubali kuunganishwa nyuma, ndio maana unaona imeungana na dadun, na inakubali kuungana mbele na herufi inayofuata ambayo ni dhaun, dha, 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 dhaun, dhaun, dhaun. Herufi inayofuata ni ainu. Ainu, utaona ainu inakubali kuunganishwa nyuma, ndio maana imeungana na dhaun, na inakubali kuunganishwa mbele na herufi ambayo tutakuja kuitaja baadaye. Unaiona sasa ainu inakuwa na pembe juu, na pembe, na pembe. Ukitaka kuitofautisha kati ya ainu na herufi nyingine ambayo tutakayoikuta huko mbele, ainun utaiona ina pembe. Hata inayofuata ambayo ni ghainun, inayofuata hapo ni ghainun. Unaona kuna nukta juu, ni ghainun, na yenyewe pia ina pembe. Ukikuta au ukitaka kuandika ainun katikati ya sentensi lazima iwe na pembe, weke pembe hivyo ili kutofautisha na herufi ambazo zinazokuja mbele. Na ghainu vile vile uwekee pembe ili utofautishe na herufi zinazokuja mbele. Kwa hiyo ya kwanza ni ainun ambayo haina nukta, ipo katikati ya neno, ambayo kwa nyuma inakubali kuunganishwa na mbele inakubali kuunganishwa. Inayofuata ni ghainun, ghainun na yenyewe inakubali kuunganishwa nyuma, inakubali pia kuunganishwa mbele. Lakini usisahau hizi herufi mbili lazima ziwekee mapembe hayo ili kutofautisha na herufi ambazo zinazokuja mbele hizo mbili. Inayofuata baada ya ghainun ni faun, faun. Unaona kile kichwa chake kina duara, lazima uweke duara ili utofautishe na nini? Na ghainun. Ili uitofautisha faun na ghainun, lazima faun kichwa chake kiwe na duara, uweke mduara, au ukiona mduara ujue hiyo ni faun. Na yenyewe pia inakubali kuunganishwa nyuma na inakubali kuunganishwa mbele na herufi yoyote. Herufi inayofuata ni qafun, qa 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 qa, qafun, qafun, na yenyewe inakuwa na nukta mbili na kichwa chake inakuwa na duara. Yenyewe inakubali kuunganishwa nyuma, inakubali pia kuunganishwa mbele. Herufi inayofuata ni kafun. Hiyo ni kafun ambayo ipo katikati ya sentence. Unaona ilivyo umbo lake lilivyobadilika. Hiyo ni kafun, kafun, kafun. Baada ya kafu, herufi inayofuata ni nini? Na yenyewe kafun inakubali kuunganishwa nyuma, pia vile vile inakubali kuunganishwa mbele, isipokuwa kale ka alama kale kama ka hamza kanakokaa ndani ya kafu, hapo inakuwa hakapo. Utakuja kuiona kafu huko mbele. Alafu herufi inayofuata ni lamun, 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 lamun. Herufi inayofuata mimun, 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 Mimun. Mimun. Kwanza lamun inakubali kuunganishwa nyuma na pia vile vile inakubali kuunganishwa mbele. Herufi inayofuata ni mimun. Mimun na yenyewe pia inakubali kuunganishwa nyuma, inakubali kuunganishwa mbele. Herufi inayofuata ni wawun. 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 Wau nayo pia inakubali kuunganishwa nyuma, lakini haikubali kuunganishwa mbele kama ilivyo dalu, dhalun, raun, zayun na kadhalika. Kwa hiyo wau haikubali kuunganishwa mbele. Herufi zinazofuata ni hau, ha, ha, hau. Unaiona hau ya kwanza ipo mwanzo wa neno, hau ya pili ipo katikati ya neno, na hiyo hau ya mwisho iko mwisho wa neno. Kama neno linaishia na hau alafu na herufi ya nyuma ya hau inakubali kuunganishwa na hau, basi hau inakuwa na umbo hilo, inakuwa na umbo hilo. Hilo ni umbo la neno ambalo mwisho linaishia na hau. Huwezi kuiandika kama ilivyo mwanzo hapo na ilivyo katikati. Mwisho inakuwa na umbo hilo, usiweke kamchoro katikati, inaishia hau, inakuwa hau ya design hiyo. Na hau inayofuata hiyo ya duara ambayo haina nukta ni hau ambayo herufi ya nyuma yake haikubali kuunganishwa mbele. Narudia tena, hiyo hau ya duara kama sifuri ni hau ambayo herufi iliyoko nyuma yake, yani hilo neno linaishia na hau, alafu herufi iliyoko nyuma hiyo hau haikubali kuunganishwa mbele, kwa hiyo hau itakuwa na umbo hilo. Tutakuja kukuta mifano hiyo katika maandishi ya Kiarabu au katika Qur'an. Alafu herufi inayofuata ni taun. Hiyo ni taun ambayo labda neno linaishia na tau, alafu ambayo katika tajwidi inaitwa tau marbutwa. Tau marbutwa, yaani hiyo tau ni kwamba herufi iliyoko nyuma, kwanza hilo neno linaishia na tau, hilo neno linaishia na tau, alafu herufi ya nyuma yake, yani ya nyuma ya tau, inakubali kuunganishwa mbele. Kwa hiyo tau kama ndio ipo mwisho wa neno, tau itakuwa na umbo hilo. Na tau inayofuata ambayo ni duara afu na nukta mbili ni tau ambayo neno hilo utakaloandika au utakaloliona limeishia na tau, alafu herufi ya nyuma yake haikubali kuunganishwa mbele. Neno limeishia na tau ambayo ni marubutwa, alafu herufi ya nyuma yake, yani ya nyuma hiyo tau, haikubali kuunganishwa mbele, basi tau itakuwa na umbo hilo. Alafu herufi inayofuata ni ainu. Hiyo ni ainu, sio hamza, ni ainu, ipo mwanzo wa neno. Kama unaandika neno au ukiona neno ambalo limeanziwa na ainu, itakuwa na umbo hilo, itakuwa na umbo. Wewe zingatia hicho kichwa kikufungwa, kipo wazi kama vile mdomo upo wazi. Hiyo ni ainu ya mwanzo wa neno. Ina herufi inayofuata ni ghainu, mwanzo wa neno. Kama neno limeanziwa na ghainu, itaandikwa hivyo, na ainu itaandikwa hivyo. Herufi inayofuata ni kafun. Kama neno linaanziwa na kafu, kafu itaandikwa hivyo. Hiyo ni kafun. Kama neno linaanzia na kafu, kafu itaandikwa hivyo. Alafu herufi inayofuata ni kafu ambayo sasa ipo katikati ya neno. Hapo inaonekana vizuri kuliko ilivyo kule mwanzo. Huo mstari wa kwanza ni kiunganishi cha kuiunganisha hiyo kafu, na mstari wa pili kule baada ya huo mchoro wa kafu ni kiunganishi cha herufi itakayokuja huko mbele. Kwa hiyo nayo ni kafu iliyoko katikati ya neno. Ama kafu ikiwa mwisho wa neno, ndio hiyo inayofuata hapo, inarudia katika umbile lake la zamani. Hiyo kafu kama neno linaishia na kafu, kwa mfano neno samaki, kaambiwa andika samaki, basi kwa kuwa kafu ni ya mwisho, hakuna herufi nyingine mbele, itarudia umbile lake la zamani kama unavyoiona hapo. Na hizo mbili ni lamu alifu, lamu alifu, kwa maana kwamba hapo kuna herufi mbili, kuna lamu inaanza alafu hiyo nyingine ni alifu. Na mara nyingi huwa inatumika kwenye ikiwa labda lamu inatakiwa kuvuta mada kama utakavyosoma huko mbele, basi hiyo alifu ya pili inasimama kwenye nafasi ya mada kama itakuwa haina kitu chochote juu wala chini. Lakini yenyewe alifu ikiwa na fatha au kasra au dhamma, basi ile hukumu ya mada inakufa, itasomwa kama herufi. Lakini hapo kuna herufi mbili, kuna lamun na alifun.
Na ya pili vile vile kuna lamun na alifun. Ya kwanza lamu, alafu hicho kimstari hicho kianzia juu kushuka chini, hiyo ni alifun. Halafu herufi inayofuata unaona kuna wau na hamzatun. Kuna wau na hamza. Tukikuta hivyo kwenye maandishi, jua inayosomwa hapo ni hamza. Hiyo wau imebeba tu hamza. Kwa hiyo wewe utasoma hamza, utaiangalia hamza na alama gani, kama ina fatha, kama ina kasra, kama ina dhamma, unaisoma kama hamza. Na hamza inafanya kazi moja na alif. Wakati mwingine alif inaitwa hamza, hamza inaitwa hamza, hivyo hivyo. Kwa hiyo alif ikiwa na fatha kwa mfano inasomwa a, na hamza ikiwa na fatha inasomwa a. Alif ikiwa na kasra inasomwa i, na hamzatun ikiwa na kasra inasomwa i. Alif ikiwa na fatha, ikiwa na dhamma inasomwa u, na hamzatun ikiwa na dhamma inasomwa u. Kwa hiyo hapo ukikuta wawun imebeba hamzatun juu, inayosomwa hapo ni hamza, sio wao. Na pia mfano unayofuata unaona kuna yau, mwisho wa yau kule kuna hamzatun. Kwa hiyo inayosomwa hapo ni hamzatu, sio yau. Labda kama yau itakuwa imewekewa sakna au imewekewa mara nyingi sana, kama itasomwa utakuta imewekewa sakna, inakuwa kwa mfano labda neno c a c a, utakuta kuna sin labda ina kasra, yao imewekewa nukta mbili na sakna juu, na maana ni mada, inakuwa c, na hamza ikiwekewa fatha inakuwa a, ndio itakuwa c a. Lakini mara nyingi na yenyewe pia vile vile huwa inaibeba hamza, isipokuwa na yenyewe kama itawekewa harakati basi itakuwa ni jambo jingine. Herufi inayofuata ni faun. Faun, lakini huo mkunjo huko chini ya faun ni ya hiyo, hata kama haina nukta ni yaun. Na mara nyingi fau za hivi huwa ni za mada. Ukikuta imechorwa hivi na imewekewa kasra, jua hiyo ni mada, ndio useme fi fi, hiyo ni ya hiyo. Na yaun ni katika herufi za mada kama tutakavyosoma huko mbele inshallah akituwafikisha. Kwa hiyo hapo kuna faun na yaun, jua hivyo. Na hapo herufi inayofuata ni ainu. Kama nilivyosema, ainu ikiwa mwanzo wa neno inakuwa na umbo hilo, hiyo ni ainun. Inayofuata hapo ni lamu, ilamu, alafu mkunjo wa chini ni yaun, ni yaun. Kwa hiyo kuna herufi tatu hapo, kuna ainu, kuna lamu, kuna yaun, japokuwa yau wakati mwingine haiwekewi nini nukta. Kwa hiyo ndio somo letu la leo inshallah. Kwa hiyo muandike na inshallah msome, muandike msome. Mkifika mstari wa chini kwenye wao hapo utasema hamzatun, hamzatun, na kwenye yao utasema hamzatun hapo, na hizo zingine utazitaja faun, yaun, ainu, lamu, yaun, hizo za chini. Na hata ukipenda kwenye wao ambayo imebeba hamza utasema hamzatun, utahitaja na wao chini wawun, na hapo utataja yaun, utataja na hamzatun pale juu. Kwa hiyo muandike na pia mfanye mazoezi ya kusoma, mjirikodi, mtume. Tumeanza kuunganisha herufi, baadaye mtaanza kupewa mtihani, tawaandikieni hapo, labda nitachagua aya kwenye Qur'ani au sura zile fupi fupi, nitakwambieni mchambue herufi zilizopo katika hizo aya ili nione kama mmeelewa. Kisha tuanze kuweka sasa alama fatha, kasra, dhamma, sakna, fathatani, kasratani, dhammatani, shaddatun, maddatun na kadhalika. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.